Idara ya uhamiaji katika Wizara ya Mambo ya Ndani imeelezea kuwa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa kielektroniki wa kupokea visa ama ukipenda ETA, ambapo wageni wanapozuru Kenya hawahitajiki kuwa na visa, Kenya imepokea maombi 32 kwa kipindi cha wiki moja pekee, huku maombi 25,000 yakiidhinishwa na maombi 110 kukataliwa kutokana na sababu za kiusalama. Katibu katika wizara hiyo Profesa Julius Bitok amesema Kenya kuwa imepokea pato la dola milioni 1 katika kipindi hicho.
Of the 32,000 we received, 25,000 have been approved, all right, not 22,000. And the rest are still under the approval process. They are still going through the security checks. And of these 32,000, about 110 have been rejected for security reasons. With the ETA system, we have been able to collect $1 million in the last 7 days, which is really very impressive because this is money coming from the outside. This is foreign exchange for the people of Kenya. And we are happy to say that the number of tourists coming now has doubled. There are more people, there are more inquiries. Of the 51 countries who have been coming to Kenya on visa-free, the system has given them priority, say that as soon as they apply for ETA, they're able to get it as soon as possible. So there's no backlog and there's no reason to worry.
Rais William Ruto sasa atalazimika kuendesha shughuli zake za